Tuna imani na tume yetu huru ya uchaguzi. Sio kwamba tukitoka hapa mtu hata kashindwa tunaambia ngoja matokeo yanatoka miaka 3 bado kura hazinahesabiwa, inahesabiwa. Hiyo hatutaki kudanganywa.
Sasa lakini tume huru si ndio inashikwa na katiba hii iliyopo sasa?
Ndio hicho sasa, tume huru kwanza alafu tuje katiba. Kwanza tuanze katiba alafu tume huru. Katiba ndio inayotuongoza nchi hii. Unaelewa?
Ndio. Kwa upande wako kuruhusiwa mikutano ya hadhara kwa vyama shindani?
Kwa upande wangu kwa kawaida, kama maana ya vyama vingi haitakuwa na maana kama hakutakuwa na mikutano ya hadhara. Tujue kwamba chama gani kina sera gani na kina muundo gani. Sasa tunasema vyama vingi, kumbe tumewazuia wale ambao wanahusika vyama vingi watekeleze mambo yao kutokana na vyama vyao, au wazungumzie serikali kama ina makosa lazima ikosolewe. Usiwe na kwamba sisi tuiogope serikali kwa kuona kwamba oh, hii ni serikali inatuongoza na chama kimoja tu. Lazima waambie bwana, hapa umefanya hivi lakini kuna kosa ile ile. Kwa nini? Serikali iko tayari kukosolewa. Unanielewa bwana?
Sawa sawa.
Serikali sio kama kila siku iko msimamo mmoja tu. Unaelewa eh?
Nakuelewa.
Lazima kama kuna makosa ni sawa na binadamu, lazima atekeleze. Unanielewa bwana?
Sawa sawa.
Hakuna mtu ambaye asiye na kosa. Serikali inaongozwa na binadamu. Anaweza akatamka kauli hiki, kumbe kuna kingine. Sasa wale vyama vingi vilivyoruhusiwa vile vinaweza kusema bwana, hapo tunataka kitu fulani.
Kama mke ndani ya nyumba vile.
Kama serikali ya ndani ya nyumba, mke na mume ina makosa, mume anaweza akakosea, mwanamke akamwambia bwana, hapo ulifanya sio hivyo, au wakakaa mezani wakashughulika kama hivi. Tumekaa mezani tumekubaliana kwamba tuwe na mikutano ya hadhara.
Jitambulishe mzee wangu. Na upo ndani ya chama kwa muda gani?
Mimi ni chama toka kizaliwe, toka Nyerere mimi nipo.
Mzee nani?
Mimi mzee Mauya, Rafael Mauya.
Okay.
Toka Nyerere. Mimi toka kianze tano, mimi uhuru unapatikana 61, niko darasa la 5.
Labda una Okay. Una wito wote labda kwa Watanzania na wanachama Chama cha Mapinduzi?
Watanzania wakubali lolote, hii ni nchi yetu, isipokuwa na amani tu. Tunaikubali vyote viongozi wetu wakuu wanavyotaka kufanya, lakini sio wapinge. Kama si wanapinga waende kwenye sehemu ambayo inahusika, sio wabwate tu nje kuikashifu serikali.
Sawa sawa.
Unanielewa bwana?
Ndio.
Kwa unazungumzia ni mtu kawekwa na sisi wananchi, lazima tumkubali.
Mamlaka yake lazima iheshimiwe.
Yule ni top juu ya top, juu ya sheria. Sasa anapokosea ndio maana kuletwa vyama vingi.
Asante.